Mpaka chuo kikuu downtown kwa machizi na masista du, mikono juu. Hapo vipi? Hapo sawa. Hapo vipi? Hapo sawa. Anyways, welcome to Dozen Selection and this one is Get to Know. Mimi nafahamika kama Danzo, na unajua tu kwa nini nimeanza na ngoma la hapo vipi hapo sawa, kwa sababu hali haikuwa sawa fresh kidogo kwa brother yetu Professor Jay, kwa sababu alikutana na kipindi kidogo cha kuumwa hapa katikati na nini and mambo hayakuwa fresh, lakini hauwezi kuiongelea game ya bongo, ya mini ya hip hop hapa Bongo na kuangalia watu ambao, moja kati ya watu ambao ameinspire vijana wengi kufanya hip hop bila kumwongelea Professor Jay. So ni moja kati ya icons ambao tunajivunia kuwaona wakiendelea kuwepo hapa kwenye muziki wetu. You know that? So kile kipindi ambacho alivyokuwa akiumwa nini, kwa upande wa watu wengi sana especially na sisi ambao tunapenda muziki nini, hakikuwa kipindi kizuri sana kwa sababu tulikuwa hatuenjoy, hatupati nafasi ya kuenjoy, hatupati nafasi ya kukutana na mawe kutoka kwa Professor Jay. Plus pia tulikuwa mostly ni kumuombea tu kuhakikisha kwamba anakuwa sawa. So mimi hapa nipo kwa ajili ya kukusogezea the very great news, kwa sababu great news hiyo pia inatoka kwa Professor Jay, nimeamua kushare na wewe. So Professor Jay hali yake inaendelea kuonekana kuwa iko poa and yawezekana very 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 soon tukaanza kukutana na mawe kutoka kwake. Aliprove kwenye posti ambayo aliposti nyuma baada ya kuambia watu kwamba yuko sawa, lakini pia dakika chache zilizopita, masaa machache yaliyopita, pia aliposti posti nyingine ambayo ilikuwa inamuonyesha Di Matata alikuwa ameenda kumtembelea, na posti hiyo hapa aliandika kwamba nikiwa na wakili wangu msomi Di Matata 60, unaona bwana, tukijadili mustakabali wangu wa sanaa na siasa. Alipokuja kunitembelea nyumbani kwangu, nipo imara zaidi na jana, niko imara zaidi ya jana na yajayo yanafurahisha, so stay tuned. So yawezekana very soon tukaanza kukutana na mawe kutoka kwa brother wetu, lakini pia yawezekana very soon akaanza kurudi kufanya michakato yake ya siasa kama ambavyo alikuwa akiifanya, kwa sababu hii pia inaonyesha kwamba kuna mambo fulani yanawekwa sawa ambayo yatakuwa yanahusisha sanaa yake kwa maana ya muziki, lakini pia upande wake wa siasa. Na sisi tunamfahamu pia aliwahi kuwa pia mbunge, unajua, wa Mikumi. Kwa hiyo tunaendelea kumwombea brother Professor Jay arudi kukaa sawa. Sikiliza wanangu, sikiliza, sikiliza. Let's do this. Ngoma gani ya Professor Jay unaiaminia sana? Niodondoshie hapo comment hapo chini, mimi nitakuwa napita nayo na PD tutakuwa tunasaidiana hapo kuzisoma. Ngoma gani ya Professor Jay wewe unaiaminia sana mpaka leo? Mimi huwa naliamini yule alopigaga na Feruzi yule mwanangu hapa. Ah, yeah. Umesahau ulipotoka, ujue unapokwenda, ukafanya kiburi kuona mimi nakupenda. Yo, make sure una subscribe YouTube channel yetu ya Dozen Selection na kuendelea kuenjoy more stories kupitia Get to Know. My name is Danzo Danny Daniel.
Dozen Selection.